Habari za muda huu mwana Uni Media, na leo ile siku ambayo tukiusubiri kwa hamu sana na leo imefika tamati. Hii ni UniAwards 2020, tunatembea na hashtag yetu ni daraja lako. Na leo bwana nipo na brother hapa amekuja kushuhudia vipaji vya wanachuo ambavyo nini ambavyo wanafanya. Kwa atajitambulisha ni nani na atatuambia yeye amefuata nini siku ya leo ya tamasha letu. Mambo vipi?
Salama brother, mambo vipi?
Salama kabisa. Unajisikiaje kwanza kuwa mmoja wa kuhudhuria tamasha hili la kihistoria la UniAwards?
Kwa kweli niseme najisikia vizuri sana na nimefurahishwa na vipaji vya vijana na kwa kweli imependeza. Nitoe pongezi kwa kamati ya maandalizi, mmefanya kitu cha kipekee sana Tanzania.
Okay. Wewe kama blaza wa washiriki unawashauri nini mtu ambaye hajashiriki mwaka huu 2020 UniAwards? Unamshauri nini mwaka ujao yani?
Okay, kwanza niseme wanatakiwa kujua kwamba hii ni fursa kwa wanachuo. Kama wanavyoendelea kulalamika kwamba ajira zimekuwa ngumu, nafikiri ni saa ya kubadilisha mtazamo.
Kabisa. Lakini tukiangalia kwamba watu wengi sasa hivi wanaamini sana kwenye kusoma. Wanaachilia na vipaji. Wewe kama blaza ambaye umepita kwenye maisha ya ujana, unaelewa nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye utandawazi? Unashauri nini mtu ambaye yupo nyumbani sasa hizi ila anahitaji kuonyesha kipaji chake na hana nafasi hiyo?
Niseme kitu kimoja. Elimu ni muhimu, wote tunafahamu, kwa sababu inakujenga, inakujenga kiakili, inakujenga hata kifursa pia. Kuwa na mtu mwenye kipaji alafu akaongezea na elimu inampa nguvu zaidi ya upambanaji kuliko kuwa na kipaji peke yake. Sasa kitu ambacho ninawashauri watu wenye vipaji ni kwamba siku hizi pesa iko katika vipaji. Yaani elimu ni muhimu sana na ukipata fursa ya kusoma, soma. Lakini kusoma kusifanye ukaacha kipaji chako, kwa sababu elimu inatakiwa ikusukume kwenye kipaji chako, ikusaidie kukuza kile kipaji, kukigeuza kuwa fursa, kukigeuza kuwa fedha.
Bwana, nadhani umesikia brother Seth hapa amesema kwamba elimu ni muhimu sana, lakini elimu isikufanye uache kipaji chako. Najua kuna kitu umejifunza kupitia yeye. Sasa nitoe shukrani za dhati sana bro, asante sana.
Nashukuru sana.
Asante pia. Mdau wangu wa Uni Media, hii leo ndio ile siku ambayo ikisubiriwa kwa hamu sana, ni UniAwards 2020 daraja lako, na leo tupo JNICC, ukumbi wa kihistoria, ukumbi wa kimataifa. Na kama bado haujahudhuria basi ni vyema kabisa kufika pande hizi hapa. Niite Joka Bades, unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram na vile vile unaweza kutufollow kwenye page zetu za Instagram @UniMedia, na kama bado hauja subscribe basi ni vyema kufanya hivyo, maana ni vizuri sana kiafya. Asante kwa time yako.